So, we have a discussion today, and that's why we are here.
Mhm.
And our discussion, we are talking about the difference between a boy, a gentleman, and a boy.
Mhm.
And for me, I propose there is a difference between a gentleman and a boy. Do you agree with it?
Mimi I disagree. Kabisa, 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 yeah.
You disagree? And you?
Nini inaonyesha?
Mm.
Eh, ama huyu ni boy ama gentleman?
Ah, unachoma, unachoma. Unajua sasa huyu hiyo ni kitu moja same juu huwezi sema ati gentleman.
Eh?
Okay, to you, how do you understand a gentleman?
Okay, a gentleman is a person mwenye anaweza panga, he plans for the future. A boy,
Ana plan for the past.
a boy, a boy plans for the present.
Eh, no, you see. Mhm.
Atakwambia, "Babe, nataka tuweke pesa kidogo, tutaenda fun, tutaenda wapi wapi wapi."
Mhm.
Lakini a gentleman atakukalisha akwambie, "I love you, I want you for good, and I want us to plan how we are going to invest in our business."
Mhm.
You know, hapo mko grown up sasa, amko watoto bado, hamjifunzi love. Kila siku mnapanga ati kwenda sijui out, kwenda wapi.
Mhm.
Yeah, kwenda out it's not bad. Sijasema ni bad kabisa.
Mhm.
Najua mmoja wenyewe anataka kuniambia vile si bad.
Mhm.
Kwenda out sio bad, but kila saa unapanga kwenda out.
Sana. Mm. Mhm.
Why don't you even plan of investing? Why don't you even plan for marriage?
Eh, kama
Now that's a gentleman.
That's a gentleman.
Do you know you can find a boy who is more focused than a gentleman?
than a gentleman.
Are you aware?
Yeah, that's not a boy.
That's a boy. In fact, maybe 12 years is a...
Okay, I go.
Okay, we are not talking, okay, let me say this. Not about the age, kwa sababu hapa tunaongelea sana sana kuhusu relationship.
Mhm.
How can this gentleman, huh? Anaekaje msichana wake? Na huyu boy anaekaje msichana wake?
Now you are talking.
Mm.
Okay, I'm a boy. Huh? I have a lot of money.
So we have agreed you are a boy.
No, I'm not a boy.
Hmm?
Natumia tu mfano.
Oh, for example, yes, yes.
For example, I'm a boy and I have millions of money in my account. Najua hata nikikula mpaka future bado hizo pesa ziko na najua kwenye zinatoka.
Mm. Yeah, exactly.
Will that mean that I'm not a gentleman?
A gentleman.
Nikwambie tu leo na kuspoil, tunaenda US, tunaenda wapi?
And maybe you're even 12 years, for example.
Yeah.
Okay, I said
Is that not?
Yeah.
a gentleman plans for the future.
Mm.
A boy plans for the present. A boy will not take the money to the bank.
Mm-hmm.
A boy will want to spend the whole of amount of money sahi, like iishe.
Borake ziko.
Borake is.
Yani ni ule mtu mwenye akipata do zinaisha.
Kama ziko. Mm. Mm.
Yani akipata do anakumbuka kuna kwanga na Gilbey's.
Mm-hmm.
Kuna kwanga na kuna party mahali fulani. Ati mimi nikose party?
Mm.
Siwezi kosa. Akupeleke mahali, si hata anakupatia do usave. Lakini gentleman, umeweka pesa bank. Unajua itakusaidia mpaka future. You're planning for the future. That's a gentleman. That's not a boy.
You see,
So we are not talking about age.
Not age.
yeah, so maybe it's not about age.
Reaction, action zenye mtu anakupatia.
Yeah,
Unaona?
Mm.
Like now, a gentleman will show you how to do it. Unaona?
Mm.
A boy will tell you you're beautiful. Ama you are handsome.
that's a boy. That's a boy.
You're handsome.
Meaning a boy will tell you the truth.
Yeah, a boy will tell you, no, will
The truth.
The
If
just tell you.
truth, yeah.
you are beautiful, you are beautiful.
Okay, it's okay, it's okay. Hata kama ni uongo ama ni ukweli, but atakwambia
Mm.
Mhm.
Mm.
you're beautiful. But a man will show you, unaona?
Mm.
Mm-hmm.
Atakuja akwambie, yeah, hata pia anaweza kwambia you are beautiful ni sawa, lakini atakuonyesha ni njia gani utafanya na hii urembo yako. Si ati you are beautiful, yes. So should I go and sleep with men because I'm beautiful? I don't have to do that. Yeah, yeye atakuja niambie na huu urembo wako, hata nitakununulia hata manguo pale, nitakufungulia biashara, utafanya.
Mm-hmm.
Even you can find a boy mwenye anafanya hivyo.
You can find a boy who is really focused with you. You see, okay, I've tried to understand you, and we're talking about, you see, your explanations indicate that you're talking about a child. You should also understand between a child and a boy, a child, a boy, and a gentleman.
Not a child. A gentleman, yeah.
These three categories, you can find both of them are really focused. But maybe there are those who are really focused with mambo na sherehe, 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 sherehe. Sio ati sasa boy, you can really find a boy who is really focused. Mpaka ushangae. Si ati sasa ati gentleman. You can find a gentleman. Mtu anaitwa amevaa suit.
Unaitwa hapo nje gentleman. Kumbe hujui.
No,
Hujapanga.
Yeah.
kuvaa suti, it's not a gentleman.
No, go try to go to these occasions. Uone mtu amepiga suti mpaka MC akimwamusha, "Gentleman, simama."
Eh, address the crowd.
Kwa nini? Amemwona ameng'ara. Address the crowd. Juu ya suit amepiga luku hatari.
Amepiga luku. Ala.
Hadi ameshinda bwana harusi. Unaona? So anaweza itwa gentleman, lakini behind him kuna very miserable things.
So what I mean by a boy, kuna mtu hapa nje, mimi nilikuwa napita. Anagombana na mwenzake, unaona? Like unaona anategemea mtu mwingine. Sasa like ni kama anategemea gentleman, yeye ni boy. Ni mtu mkubwa anafanya kazi. Na ni kama sijui ni na alikuwa na pikipiki. Sasa sijui kama hiyo pikipiki ndio kazi yake ama alikuwa amekaa tu kwa pikipiki wenyewe. But anamwambia, "Wewe unijui mimi, unijui. Mimi naweza kupiga na hakuna kitu utanifanyia. Babangu anafanya Air Force. Babangu anafanya Air Force."
That's a man.
Sasa that's not a man.
Ah,
That's a man.
That's not a man.
Hey, hey, hey,
that's a real man. That's a real man.
Aish!
Yeah.
Ati babangu anafanya kazi Air Force na hakuna mahali utanipeleka.
hey.
That's a man.
Ukinipeleka huko nitatolewa tu, wewe utabaki.
That's not a boy.
That's
That's not a boy.
eh.
But how why do you say it's not a boy? Mimi naona ni mvulana huyo, that's a boy.
Kwa amejipin budaka kwa Air Force ala.
Huyo ni mtu amejipanga.
So hawezi jitegemea, anategemea baba yake. Yeye anajua anafanya mabaya kwa sababu anajua kutakuwa na cover mahali, huh?
After all, by the way, unajua anasema ukweli. Huwezi mpeleka mahali. You see, that is the reality.
Kwanza yeye ni Kenya.
Hata umpeleke msikii, yeye amejipin, anajua mimi ni man, unajua mimi ni bazenga. Siwezi pangwa, unajua.
Kwa hivyo anaweza piga.
Eh?
Kwa hivyo anaweza pigana kwa sababu yeye ni man. What if apigwe?
Sasa akipigwa pia ni kesi kwa yule jamaa mwenye amempiga. So ujue tu bado ni man.
No, you guys mnacheza poker, jo.
Ah, so according to you, nani ni man na nani ni boy hapa?
Well, okay, now explain to us. Let us understand.
Na nini inafanya useme huyu ni man na huyu ni boy?
That guy is a boy. Huyu mwenye anaambia amehumble. Unaona? Hataki mambo mingi.
Hiyo sasa ni boy.
No, he's a man.
So what is gentleman?
Mboga.
He's a gentleman.
So that's a gentleman.
That's a boy.
That's a gentleman.
According to me, that's a boy.
That's a gentleman.
You see now, according to us, that's a boy.
No, imagine.
Anakeleleshwa aje?
Aje na amenyamaza.
No.
As a gentleman unafaa ushike mtu shingo, akimalizia sentence ya mwisho ako Githurai. Eh?
No. You're making me laugh.
Eh?
No. Ona.
For real, for real, for real. Okay, now let's get to reality. Huwezi somewa kama mtoto. You understand? Hata kama unataka kujifanya gentleman. Tuseme hata sasa huo boy unasema ati sasa anakelelesha a man of maybe 25 or 30 years. Usimame tu hapo na kwambia ati babangu anafanya yeye hapo amenyamaza na unamuita gentleman kivipi?
Sasa tuseme tuchukue hii situation tunaiweka kwa nyumba, si ndio? Uko na demu yako. Hmm?
Ndio sinanga ehe.
So you're a boy, you're a boy.
Ah, no, I'm not a boy, am I? Ah, kwani mtu tena hata kama ana dema.
You're a boy.
Ehe, na continue.
Yeah, sawa, okay, uko na dem mahali, si ndio? Dem amekuja juu. Amekupata kwa situation yenye pia wewe unajua ni ukweli.
Maybe amekupata red-handed ukicheat.
Yeah, red-handed amekupata ukicheat.
Aha.
Alafu akujua anakuambia, "Oi, mbona unifanyie hivi? Kwani mimi nimefanya nini?" Anaongea anaongea, nataka hasira iishe. Alafu wewe unamjibu.
Obvious.
Obvious, mi naweza mjibu, si ndio? As a gentleman namjibu.
Eh, obvious.
As a gentleman?
As a gentleman namjibu.
Ah,
Na pia ina
Kwanza
no, that's
depend
naweza kuwa confused nimuulize, kwani babe si wewe? Unajua unaweza kuwa confused. Of course unajua ukiremain silent, unajua sasa.
aje.
Eh, aje.
No, you have to remain silent.
That?
Aongee, alafu a cool down. After hapo utam cool down.
No, that's not possible.
Yeah.
So let's finalize this that.
Lazima ujibu juu unajua hadi nyinyi pia sometimes ukinyamaza atakuja anza kukwambia na kuongelesha kwa nini ujibu?
Na kuongelesha mwenyewe kumbe ni ukweli ni yeye umecheat na yeye na anajua tu umeona tu umecheat.
Ah? Hmm? Unakiona kimenyamaza hapo.
Okay, now let me ask you something. Umetupata red handed tunacheat. Unataka nikuambie nini?
Uelezee nini?
No, wacha mimi niongee.
Unaongea nini na umenipata nina cheat already?
No, niko na mahasira because you know mimi kama ni mimi siwezi mpiga.
Me as a gentleman I'll walk out. I'll leave you with another gentleman hapo kuongea na yeye.
Me as a gentleman nitakujibu tumalizane. Eh?
Eh?
Tumalize hiyo issue hapo tumesahau.
Eh, tuirap hapo.
Eh, kama ni kushikana tai, lakini huwezi shikana tai. Lazima tu utaogopa, utaheshimu boyfriend wako.
Na what if nikijifanya gentleman sana pia wewe ni kucheat na yeye hapo mara hiyo hiyo?
Kwa sababu umenipata mimi nikicheat.
Sasa pia unanicheat ama?
Si umetupata tukicheat.
Huh? Mhm.
Mbona hata wewe nikuweke hapo mahali tumepata umetupata na mcheat. Kila kitu ikuwe same.
Unaniwekaje hapo na mimi ni msichana, mimi sasa cheat aje?
Eh. Hmm?
Equation ikuwe balance.
Tusikuwe balance ndio sasa.
Oh, unitafutie pia mimi.
Ah, sikutafuta. Umetupata, umenipata red handed, si ndio? Tuna cheat na umepata, yani maybe tuko kwa hiyo action, si ndio? Umenipata hivi. Si nikuweke pia hapo tuukalishe hizo vitu ziendange.
Alafu pia wewe
Muendelee, muendelee, muendelee.
Tu eh?
tuseme mimi na wewe tumemcheat sasa.
Si ndio hiyo sasa?
Tit for tit.
Eh? Eh?
Ai bana.
Hapo ni goal goal, hiyo ndio inaitwa goal goal.
Eh,
Mm.
Ayo yenyewe hapana, hapana. Haya sawa. Kuna huyu gentleman. I'll call him. Hmm?
Mhm.
Nimwambie by the way mimi sina supper.
Mhm.
ina depend pia kama yeye pia ako nayo.
Hapo by the way ni kweli.
Eh, ah, ah. Huyo mtu anafanya kazi, huh?
Eh.
Ana earn tuseme 70,000 per month.
Mhm.
Na kuna huyu mwingine ambaye pia anafanya kazi, ana earn 70,000 per month. It is end month. And I'm sure, very much sure wamepewa.
Wako na do.
Mhm.
Wameshalipwa. Yaani hata yeye mwenyewe alishtukia ameniambia.
Amelipwa.
Wamelipwa.
Mhm.
Mhm.
So, I'm calling the first man.
So ukasikia amelipwa ukaamua kupima
Rada eh.
No, it's true that mimi naye pia nafanya kazi, sijalipwa.
Okay.
Mhm.
Na niko broke. Sina supper.
Mm.
So I'll call the first guy, nimwambie by the way, I don't have supper. Ananiambia, oh, Jaber, you don't have supper.
Mm. Mm.
Okay. Let me spoil you with some thousands, you'll go and buy supper. No, I don't mean thousands ya ukweli.
Mm.
Anaweza hata tuma hata 200. Aseme it's okay, you'll go 200 shillings.
Hiyo ni 200,000 or 200 shillings.
Anapata 70.
Ndio anaongelea
Ah, ni sawa, ni sawa.
Eh? Mhm.
Anatuma tu 200 shillings. Haina shida.
200 bob, yeah.
Ya, si ni saba kwa sababu nimemwambia abrupt pia.
Mhm. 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 Hauna.
Obviously hiyo 70 atanipatia. Atanipatia kiwango changu kwa sababu I'm there.
Mm.
Mimi ni. So si mimi najua obvious mimi si ni mzigo wake.
Mhm.
Atanipatia tu, lakini sasa hii mimi nime request. Nimesema si ati nimemwambia nisaidie na do.
Mm.
Nimemwambia tu by the way mimi I am very broke.
Mhm.
Sina supper leo. Akaniambia it's okay baby girl. I'll give you something. You'll go and buy supper.
Mhm.
Ama immediately I cut the phone hata kama hajasema napata amenitumia 200.
Mm. Mm.
Sema oh, Mungu ni mkubwa, nitoke niende ninunue supper. Na kuna huyu man B, the second man, Msichana atampigia simu.
Mhm.
Tamwambia mimi kusema ukweli sina supper. Oh, akipole. Hauna supper? Eh, akipole sana, pole. Hiki sasa utanisaidia aje? Aki bana uchumi imepanda hata mimi naona ni kama sina supper. Lakini nataka nipitie hapo kwa hoteli, nimechoka kupika.
Mm.
Nataka tu nikule hata kama si nyama. Nitakula wali.
No, that's a gentleman.
That's a gentleman.
Like seriously?
That's a gentleman, yeah.
Yeah.
Huyo ndo gentleman.
Yeah.
Unanipigaje okay, sina supper. Eh, oh, hauna supper, nilikuwa fikiri uko nayo. Sema kata simu.
Alafu baadaye unajua huyu man B ukimwambia baadaye anafaa kuambiaje?
Mm.
Sasa mimi nilijuaje kama unataka pesa? Si hukuniomba.
Eh, ulisema tu hauna supper.
Unajua hauna supper.
Eh.
Hauna supper maybe na maana mbili.
That's ametumia wisdom. Hiyo ni wisdom.
You should go straight to the point. Babe, do you have 200 shillings? Sina supper. Hiyo inaeleweka. Hiyo hata akikata simu asipokutumia utajua yenyewe huyu jamaa is not a gentleman ama hana do.
Ana.
Lakini sasa sina supper. Utaambia nani sina supper kutumia pesa na hii kichuni? Hmm?
Hapana.
Eh?
Lakini tunaelewana kuna difference between a boy and a gentleman. Hata kama mnapingana.
No difference. Even a boy can send you 200.
So let me ask you a question. Between you, are you a girl or a lady?
I'm a lady.
What shows you are a lady?
Hello.
Okay.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Okay, I'm a lady. I'm a lady because
Mm-hmm. Because you are a lady.
no, there's a difference between a lady and a girl. That's so obvious.
So that's hiyo ndio difference anataka.
Sasa hiyo nilikuwa nataka kujua hiyo reason yako ya kuwa lady na tofauti na girl ni gani?
Gani?
Okay, me as a lady, I know how to plan my future.
How to plan your future.
I know how to plan everything. I plan everything.
Mhm.
Hata leo nikiamka, I'll plan everything.
Mm.
Hata kama kuna kitu ita fail, but nitakuwa nimeplan.
Mhm.
Siwezi toka kwa hiyo kitanda kama sijaplan. Nitaamka, acha niamke, Niende bafu, nirudi na leo kwanza nataka nioge haraka.
Mm.
Nirudi, nijitayarishe niende wapi? Kazini.
Mm.
I'll hustle. Hiyo ni one.
Mhm.
Yani I know how to plan. Si tuna plan kwa sababu ya kazi ya siku.
Aha.
Naweza plan for the future, like nikukalishe chini, nikwambie babe, where are we heading? Like hii maisha yetu ya baadaye, unaona unataka tukae aje? Unajua hatufai tu kukaa hivi, tutajikuta tumeachana, mtu achukula nichukulie mali bana.
Mhm.
Inafaa wewe mimi unipatie hata namba ya mzae, we communicate, tuanze kuona tutajenga aje.
Mhm. Mzee wa nani huyo?
Eh, mzae baba yake
That's not a gentleman.
ama mama yake, ama mama yake, mama yake basi, sawa.
Mm. Mm. Eh.
Bora ni mzazi basi.
It's a, oh, it's okay, it's okay, it's okay, it's okay.
Eh, sawa. Alafu tukuwe tunaongea like nikuwe connected ile yenye tukienda nisikose vile tutaanza hiyo introduction, unaona?
Mhm.
Ya nikuwe nimeshikana na familia. Unajua kuna wale wenye nasemanga sijui ati tu wameachana na familia kwa sababu wameachana juu familia haijamtaka.
Mhm. Ah.
Eh, sasa mimi sitaki kukosa kutakwa. Nipange future yangu nikiwa najua familia pia niko set.
No.
You see I can plan. Number two nilikuwa nasema kuhusu nini?
Kuhusu Wajackoyah.
But now I'm a lady. But a girl will always ask, babe, nitumie credit.
Okay, so.
Babe, unaonaje tukienda ile bash ya nani? No, nasema that's a girl wanaenda yeye ana suggest waende shoot.
Oh, that's a girl, eh?
Badala niambie babe, nipatie hii pesa, nitumie pesa ya kushuka 2000, amtumie 2000, achukue 1500 ashuke, 500 aweke kwa savings zenye bado itamsaidia yeye na huyo mwenye amemtumia.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Next time I'm going to visit you, hiyo 500 umenitumia nikaweka, I'll buy a shirt and bring to you.
Mhm. Mhm.
So in short you're trying to say that unaweza pata boy na girl mwenye ako 40 years.
Yeah.
Ah.
Yeah.
Mm? Eh.
Oh, unajua mimi nadhani boy tu ni to boys
Ni two boys hapo, two boys.
Hapana.
na girl ni to girls.
Mm.
Kumbe there is a difference.
Au wale watu lombo talk wale.
Sasa unaonanga sasa kwa bar poleni mimi siendangi bar lakini inakuaga.
Mm. Ah, lakini wenye umeanza hivyo ni kama wewe ni pro, eh.
Sasa tuseme ni bar, si ndio?
Mhm.
Wanaume wamejikalisha hapo.
Mm.
Unasikianga hapana, tusiode, bazuu hajafika.
Lazima
Sasa akifika unasikia mkubwa, mkubwa, eh?
Eh?
Bazu, big
Bazu.
Huyo sasa ndio gentleman amefika.
man. Eh,
Mm.
Awaspoil. Lakini si hata nawaspoil na pesa mingi kwa sababu ni gentleman ameplan pesa yake vile itakuwa.
Mm. Mm.
Hii itakuwa ya watu wangu, ya maboys, hii itakuwa ya nyumba na hii itakuwa kitu fulani.
Mm.
Na bado kuna gentleman mwenye a boy mwenye atakuja wamshangilie kwa sababu anajua mpewa mshahara.
Mm. Mhm. Mhm.
Akuja spend hiyo pesa yote hapo kwa meza, achafue meza ujue amesifiwa, amalize pesa aende kwa nyumba kuteseka na bibi yake na hakuna kitu ameweka kwa nyumba.
Kama MCA. Mm.
That's a boy bana.
It's okay.
That's not a man.
It's okay.
Wewe uko wapi?
It's okay. Niko hapo katikati. Eh,
Mimi najiona kama gentleman.
hata mimi ni gentleman.
Eh, wewe uko katikati bado uko
Mbaya. Mimi ni gentleman. Gentleman.
Tena sio boy.
Mimi hata kuna point inafika sasa ni over gentleman sasa hapo mbele sasa.
above gentleman.
Hapo mbele.
Above gentleman.
Unamspoil na mathousand, eh?
Ni mapesa mapesa. Lakini ile you see by the time sasa utaspend uko na ganji.
Unatumia jabera, ha? Eh.
Ukiwa na ganji mzuri utaspend.
Utaspend. Lakini kama hauna ya kutosha, unaweka, una yako ya kuinvest.
Pia of course.
That's a gentleman.
Sure.